Okay. This is Ibada Clinic once again by Dr. Ipyana all the way from Grand Ibada Mikocheni. Sasa mnaona nimevaa shati lile lile la Ibada Clinic iliyopita makusudi kabisa kwa sababu leo ninakwenda kufundisha very interesting topic. Usiache kusubscribe hapo chini na gonga hiyo notification button ili Ibada Clinic ikiwa uploaded tu na kwa kwanza kujua. Chukua utukufu wako, heshima, mamlaka zako, dunia yote inakiri Bwana umeinuliwa. Kila goti linapigwa kwako, kila ulimi unakiri Bwana, ufalme wako wadumu milele, umeinuliwa juu. Chukua utukufu wako, heshima, mamlaka zako, umeinuliwa, umeinuliwa. So nimesema pale mwanzoni kwa nini nimevaa shati lile lile ibada ya kliniki iliyopita na hii pia. Yamkini unasema, "Eish, mbona shati lile lile tu?" Hiyo ndo kitu ambacho kinatokeaga wakati mwingi ambapo tunafanya ibada mbele za Mungu. Watu wengi wanakuja na roho za mazoea. Watu wakija ibadani akitamani kuimba wimbo fulani, anaona jinsi Mungu alivyotembea kipindi cha nyuma. Ndio maana unashangaa makanisani hakuna kubadilika kwa nyimbo. Nyimbo unashangaa ni zile zile, watu wanatumia nyimbo zile zile. Wanafikiri jinsi walivyosikia mwanzoni ndivyo hivyo hivyo Mungu anaweza kuoperate tena wakiuimba. Kipindi cha nyuma unashangaa kuna certain kind of songs tu, kila kanisa ukienda Jumapili zote wanaimba huo huo. Sio kwa sababu Roho Mtakatifu anataka watu waimbe, lakini wanawimba tu kwa sababu ndio wimbo wanaona una trend wakati huo. Sasa ukitembea na trend za dunia unaweza kumiss Mungu anachotaka kupitisha kipindi fulani. So yamkini tumemzuia mara nyingi sana Mungu kuoperate kwenye mazingira yetu kwa sababu tumemfungamanisha kwenye style fulani tu ya nyimbo na wimbo fulani tu ambao umetrendi katika msimu huo. Na yamkini Jumamosi mlifanya nyimbo fulani mazoezi, na umeona wewe ndio kiongozi wa kusifu na kuabudu, na kwenye list kuna nyimbo 5, na huko katikati ya ibada Mungu amekupa nyimbo nyingine kabisa ambayo kiukweli hamkufanyia mazoezi. Most of them wana compromise, hawataki kuimba ule wimbo ambao yamkini unauhisi wakati huo Roho Mtakatifu anakuambia uimbe, na ukaanza kufuata list. Kufuata list sio vibaya na unapaswa kufuata order, lakini kuna wakati mwingi, 99% naweza kusema, mara nyingi Roho Mtakatifu anatuongoza tunapokuwa ibadani kinyume na list. Na Mimi mara nyingi matokeo mengi ambayo nimeona makubwa katika kusifu na kuabudu ni kumwachia Mungu ibada, kwa sababu neno la Mungu nasema kwamba tumealikwa mlima Sayuni ambapo yupo Mungu, Yesu Kristo, damu ya Yesu na malaika wengi. Sasa huaga naambia watu wengi, hata hii ibada ambayo mnasema nimeandaa, mimi mwenyewe nimealikwa. Kwa kama nimealikwa na nafuata mwenye ibada nataka nini. So it's very good to fuata order, lakini at the end of the day hiyo order inapaswa kutoka kwa Roho Mtakatifu, ndio mmiliki wa ibada zetu za kusifu na kuabudu. Tukielewa hivi hatuta crash na wachungaji, hatuta crash kwanza kabisa na Roho Mtakatifu ambaye anapaswa kuiatamia ibada. Kwa mfano wimbo wa huu ambao nimetoka kuimba, Chukua Utukufu Wako, tumezoea kuupiga hivi. Sasa wakati na rekodi kitu tofauti kabisa kikaja, nikaanza. So utaelewa hata katika upigaji unaweza kupata feeling mpya kabisa ambayo imevuviwa wakati huo unapotamani kuanza kumsifu Mungu na kumwabudu. So usivae shati lile lile ukafikiri ukivaa hilo shati basi uwepo wa Mungu utashuka kama vile ulivyoshuka uliko umevaa shati lile. Kwa hiyo usiimbe wimbo ule ule ukifikiri kwamba huu wimbo ndo una uwepo. Anaye dictate uwepo wa Mungu kujidhihirisha siku hiyo sio wimbo, ni content yako wewe ambayo inabebwa kwenye fomu ya nyimbo. Kwa hiyo ni bora ukamtafuta Mungu wa kipindi hicho, usitembelee wingu la mwaka fulani. Hii ndio reason kwa nini nina discourage watu kutumia CD, kwa sababu watu wanatamani kutuonyesha kwamba upako walioutumia kipindi walivyokuwa na rekodi hiyo CD ndio upako wanaotembea nao kipindi hicho. Kwa hiyo pia inakunyima discipline ya kumtafuta Mungu upya. Unatamani kutembelea tu wimbo ule ule, moyo wangu hauwezi kusifu kweli. Kipindi hicho yamkini Mungu amesha move, anatamani utembee kwenye kiwango kingine, lakini unatumia roho ya mazoea ambayo ndio inakula worship ministry. Watu watamani kumtafuta Mungu kwenye level mpya, wanaishia kutembea kwenye jinsi alivyotembea nao miaka ile, jinsi Mungu alivyotembea na yule mtu kipindi kile. So nyimbo ni zile zile, kama vile unavyoboreka nikitumia shati lile lile kwenye kila ibada clinic, ndivyo hivyo unapaswa ndio Mungu yamkini anaboreka ukiwa unatumia nyimbo ile wakati asha move muda mrefu, anatamani yamkini ulete kitu kipya. Kama Mungu ameuvuvia wimbo na mnakuwa unauimba kila siku, well and good, Mungu anatamani kupitisha kitu fulani. Lakini kama pia ni kwa sababu tu mmezoea wimbo, mnaona mna enjoy kuimba, mjue mpo kwenye wrong track. Nakumbuka siku moja nimezoea nyimbo ambazo zina chords nzuri nini. Mungu akaniambia siku moja niimbe na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, kodi tatu tu ambazo hata hazina minor. Nikawa na kuwa disturbed, kwa nini? Lakini katikati ya ibada Mungu akaniambia niimbe wimbo. Kumbe kuna mtu anataka kuconnect kwenye the other side. Na nilivyokubali kuimba wimbo, utukufu wa Mungu ulijidhihirisha kwa namna tofauti, kwa sababu tu Mungu hataki tukae kwenye mazoea. Alikuwa anawinda the content behind the song. Mahusiano yako kabla ya wewe kuimba na Mungu yakoje? Hayo ndo Mungu anayawinda kuliko ule wimbo. Wimbo tu unabeba feeling ambayo wewe na Mungu mnahusiana. Kwa hiyo ukitamani Mungu akuaibishe kwamba wewe naye hamjuani, utafute wimbo mzuri ukafikiri wimbo utawagusa watu wakati wewe na Mungu hamhusiani vizuri. Waga pia ana mtindo wa kuaibisha watu mbele yake, mbele ya kadamna. So make sure the other day unamtafuta Mungu vya kutosha na hutaki roho ya mazoea, unamwambia Mungu tuimbe wimbo gani kwa wakati gani. At the end of the day utakuwa kwenye right track na Mungu akubariki. This is Ibada Clinic by Dr. Ipyana. Usiache kutufuatilia kwenye screen zetu zote. Usiache kusubscribe, usiache kutufuatilia kwenye social handles Instagram na Facebook, na usiache kuendelea kuombea ibada. Na kama unatamani kuwa partner wa Grand Ibada Gathering, tunaandaa ibada kubwa mwezi wa 6.
Please, tuma tu message kwenye ya WhatsApp message kwenye namba ambayo inashuka hapo kwenye screen 0712 177580. Kwa staili hiyo utakuwa utapata maelekezo ya jinsi ya kupatana na sisi kwenye Ibada Clinic au kupatana na sisi kuandaa ibada Grand Ibada Gathering, #kama mbinguni. Nyuma ya kamera yuko El Divino. Mungu akubariki sana bro kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na kuendelea kusupport movement za Ibada Clinic. Until next Friday, this is Chukua utukufu wako, heshima, mamlaka zako, umeinuliwa. Oh, oh, umeinuliwa juu. Wakati mwingine tunaimba hivi: kila goti inapigwa kwako, kila ulimi unakiri Bwana, ufalme wako wadumu milele, umeinuliwa. Ciao, until next time.